Akafanyaje Bwana Yesu? Walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso. Wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupooza, alafu akawafanyaje wote? Kumbe hadi kutoa pepo inaitwa kuponya. Hadi hapo tuko sawa?
Yes.
Healing is, deliverance is part of healing. Aka wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupooza akawaponya. Hadi hapo tumekwenda vizuri?
Mm.
Sura ya 8 mstari wa kwanza. Sura ya 8, sura ya 8, sura ya 8. Wa kwanza hadi wa 4 kwanza. Maandiko yanasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama akaja mtu mwenye nini? Ukoma. Akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kufanya nini?
Kuitakasa.
Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka.
Takasika.
Yaani maana yake, nisikilize, huyu mtu alikuwa anawakilisha watu wengi wanavyofikiri kuhusu Yesu na uponyaji. Huyu mtu alikuwa na ukoma. Alipofika kwa Yesu akampigia magoti, Yesu, ukitaka waweza. Maana yake sina mashaka na uwezo wako, ila sina uhakika kama unataka. Ndivyo wengi wanavyofanya. Yesu, ukimwi umeutafuta mwenyewe, sijui nini umeipata nini huko, unakuja mbele za Mungu akuponye. Sijui kama Mungu anataka nipone. Najua anaweza kuliponya, lakini kuhusu kwamba anataka sina uhakika. Mapenzi yake yatimizwe. Yesu amefumbua hilo fumbo kwenye hii. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hataki kuponya.
Mm.
Jibu ni hili, nataka. Kila ugonjwa nataka kuuponya.
Mhm.
Kila ugonjwa nataka kuuponya. Yesu, vipi kuhusu kansa? Nataka kuponya. Ukimwi nataka kuponya. Wafu nataka kufufua. Nataka. Hilo ndio jibu la Yesu, kwa sababu ni yeye yule jana, leo na hata kila mahali utakapokutana na ugonjwa wote, jua kwamba Yesu anataka.
Milele. Yes.
Ukiona mtu hajapona usingizie Yesu.
Mm.
Yesu anataka.
Mm.
Mara hiyo akamshika. Mara na akaonyesha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia umekuwa, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako kajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kama ilivyoamuru Musa, iwe shuhuda kwao. Well, lakini hapa pia ukiendelea mstari wa 5 hadi wa 13 ni uponyaji bila hata kwenda, uponyaji kwa neno, uponyaji kwa alituma neno kwa mtu.
Neno.
Hiyo sura ya 8 tunaendelea mstari wa 5 hadi wa 13. Na uganyia kuona kwamba Yesu anapenda watu wapone na kuonesha Yesu anafanyaje.
Mm. Anapenda.
Usije ukakubali kuingia kwenye mtego. Kati ya vitu vinavyozuia nguvu ya Mungu isifanye kazi, mtu anaweza akafunga, akaomba, akatafuta Mungu, lakini ikafika wakati wa kuletewa tatizo akashindwa kulitoa. Sio kwa sababu Yesu hayupo, ni kwa sababu ya uongo ya kwamba masuala ya kuponya sio ya muhimu sana. Mungu anachojali ni kuponya roho za watu waende mbinguni. Unajua Mungu ni roho tu, yani roho ndio zinazomata kwa Mungu. Haya mengine ni kwamba hata kama amekufa lakini amekufa na Yesu. Wewe unafikiri hiyo ni sifa nzuri? Kwamba umekuta chumba kinanuka harufu ya kinyesi, ukapuliza perfume, alafu bado kinyesi kazidi kushinda perfume. Lakini hata kama lakini amekufa tumepuliza perfume. Yaani chumba hiki ingawa kinanuka mavi lakini afadhali sio mbaya, kuna ka perfume. Ndio sana Yesu aingie ndani ya mgonjwa alafu afe. No, haikutakiwa kwa hivyo. Yesu alipaswa kushinda mauti.
Mm.
Yesu alipaswa kushinda ugonjwa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwingine ni hiyo sura ya mstari wa 14 hadi wa 17 nako na kuna muujiza mwingine. Sura ya 8 ya Mathayo. Nimekwambia tunachambua Mathayo. 18 18 Yesu alipokuwa nyumbani kwa Petro akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkwewe, amelala kitandani. Hawezi nini? Hawezi kwa sababu ya kitu gani?
Homa. Homa.
Homa ni pepo jamani. Akamgusa mkono, homa ikafanyaje?
Kamwacha.
Tumie soma kama ilivyoandikwa, homa ikafanyaje?
Kamwacha.
Kumbe ina uwezo wa kuacha watu au kuwang'ang'ania.
Mm.
Ikamwacha. Nenda kaniagie watoto wangu waende. Ikamwacha. Washirika wale wa ABC, wewe nakuruhusu nenda, ni mgeni wai. Wageni na waruhusu nenda. Sasa hivi naruhusu ofa. Washirika sinuke hata mmoja kwa bahati mbaya. Kiinuka nikakuona, utahubiri wewe. Wewe unafikiri mimi sipendi kwenda kupumzika? Lakini nawaza muda ambavyo haupo, dunia inakwenda ukingoni na watu wanateseka na wewe upo hapa mponyaji. Siwezi kuridhika. Lazima tukaponye watu. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamwona mama mkwe wa Petro amelala kitandani hawezi. Oma, akamgusa.
Mkono, sema akamgusa mkono.
Kamgusa mkono.
Homa ikafanyaje?
Ikamwacha.
Leta mchezo na Yesu wewe. Cheza, yani upako, nisikize upako. Ndio maana watu wengine hawezi kumuelewa mtu kama TB Joshua. Anakuja anapita anafanya. Mbona hataji jina la Yesu? Hao ni watu ambao wako kwenye utumiaji wa simu za mezani, wakati watu tumeshahamia kwenye za kupangusa. Teknolojia ya rohoni inakuwa kama ya mwilini inavyokuwa. Siku za mwisho maarifa yatafanyaje?
Yataongezeka.
Sio maarifa ya ABC na D na kompyuta na internet. Maarifa mengine yatakayoongezeka ni ya rohoni.
Mm.
Formula ya kuanzia chekechea ilikuwa ni mtaweka mikono juu ya wagonjwa.
Mm.
Level 1 ilikuwa ni hii, ni kwamba kila mtu aanzie hapo. Sasa hivi tumeshatoka. Sasa hivi njia ni nyingi. Unaweza kumwambia simama uende. Hiyo ni teknolojia. Yesu alikuwa ategemei kuweka mikono. Mathayo sura ya 5 alimkuta mtu akamwambia jitwike, simama jitwike godoro lako.
When.
Biashara ikaisha. Paulo alikwenda akamkuta Ainea. Si mnafahamu? Akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, simama uende. Mtu ambaye hajatembea miaka 40.
Mm.
Kiwete. Akainuka akatembea. Teknolojia inafanyaje?
Yakuwa.
Inakuwa. Watu wakawakuta wagonjwa, wagonjwa wenyewe wakashtuka, wenye wagonjwa wakasema tusimsumbue Petro na watu wengi. Tukisema tuweke appointment hatutamuona. Tunaomba sisi tujiongeze. Akiwa anapita, angalia kivuli kinakwenda wapi. Weka wagonjwa kivuli kiwaguse. Teknolojia imefanyaje? Wakapona. Akaja Paulo. Wagonjwa ni wengi, hawezi kuwekea mikono yote. Kwa sababu Mungu alianza kwa kuponya kwa mikono. Wagonjwa wakawa wengi, wahitaji wengi kuliko uwezo wa kuwagusa. Akasema acha tuzihamishie kwenye vitambaa, leso, nguo. Vikaendelea. Teknolojia imefanyaje? Sio mikono tena. Sasa wa ndugu zangu primitive, those who are not growing in the spirit. Na uzuri na rekodi YouTube watakwenda kuangalia.
Mhm.
Sasa wa Pentecoste wenzangu, they are Pentecostals but they are not spiritual. Yaani tunapenda kuitwa wa Pentecoste. Wa Pentecoste ni watu wa rohoni ujue. Ndio siku ambayo umwagiko wa roho ulifanyaje? Ulikuja, tulitarajia kwamba watu wana advance wanakuwa rohoni. Sasa hawakui, wamekamata doctrine badala ya spirituality. Kwa hiyo ukiwaambia vitu fulani hawezi kuelewa. Mimi kuna marafiki zangu ni wachungaji wa TAG wazuri, wananipenda, wa EAGT, lakini wakiona naombea mtu kwa sigara, tafanyaje? Tunampenda, tafanyaje? Lazima tukubali. Hatuna shida. Kwa hiyo ananipenda, anapenda neema ya Mungu, anapenda kipawa nilicho nacho, anajua niko imara. Siwezi kumkosoa, lakini ningetamani asingemwombea na sigara. Aniambia ni wewe muombee bila sigara afu lete ushuhuda. Wewe kama ukumwombea bila sigara huwezi. Unataka kuni question mimi? Si nishukuru. Kwani amerudi kuvuta? Si nimeprove kabisa anavyovuta na ameacha hapa hapa una prove. Unataka unipigie makofi? Njoo nikupe teknolojia. Tume advance vipi? Mwingine akaja akanikosoa. Mchungaji mmoja sitataja the black lakini wa Pentecost. Kule Kahama alijifanya ananikosoa. Anaombea wagonjwa, anaombea walevi, wavutaji wa sigara, wanajaribu na anawaombea alafu hawezi kutumia. Hiyo sio nguvu ya Mungu. Je, akija mzinzi utamwambia ajaribu alafu ndio muombee ashindwe? Eti anajaribu kunikosoa hivi. Yule sio mtumishi. Unajua kilichofuata? Wiki mbili nyingi alifumaniwa.
Ah ah.
Oh,
Touch not my anointed.
Kalabashakata.
touch not.
Oh, touch not. Kumbe nikagundua ni kilichokuwa kinamjaza ndio alichokiexpress.
Ndio.
Ah.
Akafikiri watu wote tuna akili kama zake.
Ah.
Akafumaniwa, wananchi wakamtimua, kanisa likabidi watafute mtu mwingine kuja kuweka. What you don't know, don't call names, learn.
Mm.
Usichokijua jiulize. Na mtu kama mimi ukiniuliza kama nina ushahidi, mimi siwezi kufanya chochote ambacho kiko nje ya neno la Mungu. Siwezi kufanya lolote kuvuka mpaka wa neno. Yaani kama alivyosema Balaamu ya kwamba siwezi kuvuka mpaka wa neno kufanya chochote ambacho Bwana siwezi na mimi. Nani anataka kuhatarisha roho yangu? Biblia inasema atakayezidisha ataongezewa mapigo kitabu hiki. Nani anataka? We. Nizidishe wakati kuna uwezekano wa kutumia vilivyo.
Sasa watu hawataki kujua kama Mungu ana advance. God is in the go. Yaani Mungu yuko kwenye mwendo.
Mm.
Ni yeye yule jana leo na milele, kwamba maana yake zile ahadi zake, lakini power glory imeshaendelea. Anatoka utukufu kwenda utukufu. Sio utukufu wa juzi. Ndio hiyo kama hiyo ambayo wewe kibinadamu ulipokuwa unapo ushuhuda wetu wako wa kiwete, ulikuwa unajua kabisa nahubiri kimaliza nitamuombea. Nitaomba itakavyokuwa na iwe. Wakati uko busy unahubiri, kumbe mtu alishasimama kitambo. Wewe hujui Mungu ameendelea na teknolojia yake. Akusubiria wewe na hofu zako kuombea kiwete. Uje umtie aibu bure. God is advanced.
Yes.
Kwa hiyo watu hawajui kwamba Mungu ameadvance.
Mm.
Anyway. Kwa maandiko ni mengi, kwa mfano kuhusu huduma ya uponyaji ya Yesu. Haya, Mathayo 9:1 hadi 8. 9:1 hadi 8, yaandike tu utafanya study yako. 20 hadi 22. Hiyo naongelea nani? Naongelea Mathayo 9. Sura ya 8 tumeimaliza baadhi ya mifano ya uponyaji. Si umeiona? Si umeiona? Ni sura ya 9 nayo ina mifano haya ya uponyaji. Sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 8. Alafu sura ya 20 hadi 22 nako kuna miujiza ya uponyaji. Ni sura ya 9 sawa. Mstari wa 20 hadi 22. Alafu ukitoka hapo ukaenda wa 27 hadi 31 kuna muujiza mwingine wa uponyaji. Kuonyesha kwamba ndani ya sura moja Yesu amefanya miujiza zaidi mitatu ya uponyaji. Ni proof ya kwamba uponyaji ni priority yake.
Mm.
Kumbuka Yesu Kristo ni yeye yule.
Jana, leo na hata milele.
Hajabadilika. Sio kafikiri yani ukatoka hapo ukafikiri kwamba Yesu anaweza akawa sasa hivi anajali tu siku za mwisho hizi, anajali watu waokoke tu. Anajali pia watu wapone.
Mm.
Haya. Sura hiyo ya 9 mstari wa 32 hadi 38. Na kuna uponyaji mwingine. Hiyo ni tukio la 4 la uponyaji ndani ya sura moja. Sura ya 12, Mathayo 12 mstari wa 10 hadi 15, tukio la uponyaji. Mstari wa 22 nako uponyaji tena. Mathayo 12 hiyo, tuko sura ya 12. Haya tumemaliza. Haya ni matukio mawili ya uponyaji kwenye sura ya 12. Sura ya 14 matukio mawili tena ya uponyaji. Sura ya 14 mstari wa 14 na mstari wa 34. Sura ya 14 mstari wa 14 na mstari wa 34. Nako Yesu aliponya. Yesu aliponya. Sura ya 15 mstari wa 29 na 30 Yesu aliponya. Mathayo 15 29 30 Yesu aliponya. Haya, Mathayo 19 mstari wa 2 Yesu aliponya. Mathayo 19:2. Sura ya 21 mstari wa 14 Yesu aliponya. Mathayo 21:14. Sasa jamani, hii summary tu ni kitabu kimoja, mauponyaji yote hayo. Unataka kuniambia hujajua mapenzi ya Yesu kuhusu kuponya? Utakuwa unajiuliza kwamba Yesu anataka aponye au hataki. Mtu atakwambia ni zamani, ni enzi hizo, utaelewa? Hata kama ni zamani enzi hizo, kama ambavyo ameturithisha Injili, ameturithisha kujazwa Roho Mtakatifu, ameturithisha utakatifu, na hili nalo ni la muhimu.
Mm.
Kama alitaka tusilikope asingeruhusu kulifanya mara nyingi sana.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Yes.
Sasa tunakwenda mwisho kabisa kwa leo. Mwisho kabisa kwa leo. Uhusiano uliopo kati ya utoaji pepo na uponyaji. Kwa sababu watu wengi hawajui, yani magonjwa wala yasikutishe. Yani watu ukuta mtu ana kidonda limeoza, aliponi, sijui mafunza yanatoka, wala usijali, don't look for that outside. Kuna kapepo kanasababisha kisifunge. Basi. Sijui mtu anakuambia kansa imemla, kichwa kimeongezeka, eti shavu liko huku. Alafu nasema Mungu wangu, anatoka maudenda tu. Na wakupata kumwangalia. Don't worry, pepo. Yule ni pepo tu kaongeza urefu wa shavu. Mimi si ndo hapa mbinu sasa. Don't worry. Kila ugonjwa ni pepo. Yaani watu wakikataa, kila ugonjwa ni pepo.
Mm.
Hadi Smith Wigglesworth mfufua maiti aliwahi kuumwa kama kamoja maka na ufunuo kakamponya. Smith Wigglesworth mtu mmoja wa Mungu aliyeishi miaka 1800 na kitu mpaka 1900 mwanzoni. Mtu ambaye alifufua maiti karibu 28, ikiwemo kumfufua mke wake mara mbili. Mke wake alikufa ya kwanza akamfufua, akafa ya pili akamfufua. Hii ya pili mke wake akamwambia, jamani nilikuwa nishafika mbinguni, ruhusu niende. Sema ya kufa, akafa. Allah, watu wenye uwezo wa kutoa uzima, kutoa mauti.
Jamaa sasa na yeye kuna siku akaumwa bwana. Alipoumwa akajiombea maombi ya kawaida, Baba naomba uniponye, Yesu naomba ingilie kati, mtumishi wako niko hapa. Yanadunda. Kakaja kamama kamoja kabibi kana miaka 70. Kafika pale nyumbani akamwambia, vipi Wigglesworth yuko wapi? Yuko ndani anaumwa siku ya pili. Eh? Anaumwa? Show me. Where is he? Akampeleka. Akafika. You devil, come out! Yaani akusema kwa jina la Yesu, Baba mhurumie mtumishi wako. Ah, wapi? Mtumishi wapi? Huyu mtu kazubaa akapigwa mshale. Kemea pepo. Chu. Jamaa akainuka hapo hapo. Pepo limekwenda. Uzima umeingia. Akasema, kumbe ni mapepo. Yaani mimi nimekaa hapa na pepo siku mbili zote nafikiri ni ugonjwa. Kuanzia leo naanza.
Eh?
Hakuwahi kuumwa tena mpaka anafikisha miaka 87 anakufa Wigglesworth. Sasa alikuwa anajua ni mapepo.
Mm.
Sasa wewe endelea kusema tu ni hali ya hewa. Nilikuwa napita kwenye vumbi, nina allergy. Utakufa.
Ah, yeah.
Yaani usipojua kwamba shetani anatafuta sababu, ila ni shetani.
Mhm.
Ukitaka kujua kwamba shetani anatafutaga sababu, angalia kwa Ayubu.
Mm. Okay.
Washami walikuta tunachunga punda sijui na nini, wakawarukia wakawachukua. Washeba walikuja wakachukua ngamia. Kwa haraka anakutafutia sababu ambayo inaelezeka, ni Washami adui zangu wamechukua.
Mm.
Washeba wamechukua.
Mm.
Moto umeshuka kutoka mbinguni umeteketeza. Ni Mungu amekasirika. Si unaelewa?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unatafuta shetani, lakini kwa sisi tunaosoma Biblia baada tunajua kumbe ni mastermind ilikuwa ni takataka. Ndio niliomba ruhusa likafanya vituko. Wewe ukaambiwa hivi, siku hizi unajua unakunywa maji sana ya baridi ndio maana kuna matonsils. Sasa unakunywa vitu vya baridi. Ni kweli nakunywa. Ndio hiyo sasa. Kwa hiyo ndio umefanya nini? Ndio matezi yameongezeka. Kwa hiyo unapaswa kufanyia operation. Mtumishi ni kweli yani, lakini ni vitu vya baridi sio vizuri. Umeelewa somo? Baba wa uongo kakurekcha, umeelewa?
Ah. Mm.
Safi. Atakula kichwa muda sio mrefu ukiendelea kunona. Maana kuku aliyenona ndiye anayeliwa. Endelea kunona. Utaliwa. Yaani sababu yote shetani atakayoitoa hata kama inaeleweka usielewe.
Mm. Mm.
Upate watoto kwa sababu umeziba mirija, haina shida. Nimeziba mirija. Kwa hiyo mirija inahusianaje na watoto? Watoto wanakaa kwenye mirija, wanakaa wapi? Uzao wa tumbo ni thawabu kutoka kwa Bwana. Ndio maana anasema, hayasemi anakaa ni thawabu kutoka kwenye mirija. Uzao wa tumbo ni nini?
Babu.
Thawabu kutoka kwa Bwana. Nisomee. Wana ni nini?
Zaburi 127.
Zaburi ya 127. Wana ni urithi na uzao wa tumbo ni thawabu. Mtu anakuambia eti nimeambiwa sijui nini nimeziba mirija, sijui kizazi kimechafuka. Unaongea nini? Kwangu ukiniletea habari za kizazi kimechafuka na kisafisha. Kwa njia gani? Toka pepo. Rahisi namna hiyo. Wewe unachoita uchafu, mimi ni pepo kwangu. Na watu wanarudi na shuhuda.
Mhm.
Kimesafishwa. Nikuelewe, nikuongelee, niongee lugha yako, mimi ni mjinga. Yaani shetani anizidi akili, yaani shetani aone kuliko mimi. Hebu nisome ile andiko liko wapi?
Zaburi 127 mstari wa 3 anasema,
Naomba tafadhali shikeni hilo andiko. Tazama,
tazama wana ndio urithi wa Bwana,
Wana ni urithi wa Bwana.
uzao wa tumbo ni thawabu.
Uzao wa tumbo ni nini? Thawabu. Haya, tuende kwenye uhusiano uliopo kati ya pepo na uponyaji.
Mm.
Pepo na nguvu za giza zipo nyuma ya magonjwa. Nataka nikupruvie. Pepo na nini? Na nguvu za giza zipo nyuma ya magonjwa. Kila ugonjwa unaoitwa ugonjwa sio ugonjwa, ni pepo. Nataka ufungue Biblia. Kwa hiyo kama unaumwa, sema pepo leo leo bye bye. Honeymoon imeisha. Turudi kwenye uhalisia. Zinaanza ngumi, wanandoa si wanatarakiana leo. Ndoa yetu imefika nini?
Mwisho.
Tofauti na hapo, anakula kichwa chako bwana harusi wako.
Mm.
Yaani lazima ujue kabisa ni pepo. Yaani kama unauma chochote umekilea ni pepo umelilea. For those 4 years, imagine. You've been feeding the devil. Haya, Mathayo 17. Tulikuwa sura ya ngapi ile? Okay, Mathayo 17.
Mstari wa 18 hadi 16 nikuoneshe. Huyu ni Yesu aliletewa yule nani? Aliletewa kesi ya yule kijana aliyekuwa na pepo, mtoto aliyekuwa na pepo. Wakati anatoka zake mlimani. Mathayo 17 mstari wa 18 hadi 16 tusome. Nao walipofikia mkutano, huyo ni Yesu na wale wa jamaa zake watatu, Petro, Yohana na wametoka zao mlimani kule, Yesu ameshabadilika sura nini, wamerudi sasa, wamewakuta wale tisa waliokuwa wamebaki. Watu tisa wanashindana na pepo mmoja. Haya, na walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Kifafa ni pepo, ni ugonjwa wa kawaida? Ni ugonjwa Caesar. Una maelezo isa ni disorder ambayo inasababishwa na changamoto kwenye nervous system au useme mfumo wa fahamu, sio? Yeah. Kwa hiyo ina maelezo ya kibiolojia. Si sawa?
Mm.
Ehe. Siku moja tulikuwa tunahubiri injili wapi? No, nilikuwa sihubiri injili. Ilikuwa ni Tegeta hapo. Nimekwenda kununua nunua vitu Tegeta. Ulikuwa hapo? Nilitoa testimony. Nikafika Bwana. Mungu alivyo mwaminifu. Nafika nikakuta baba zima bouncer zito zito linaamka kifafa. Yaani time on time. Napenda Mungu wewe kwa matukio. Watu wote wanaangalia, jamani angalia sijume. Msimwekeni na sijume. Nikasema jamani mimi ni mchungaji. Naomba niwarahisishie. Watu wanasema, huo ujasiri hawajawahi kuona popote. Nikafika. Mapovu yanatoka, wewe umeanguka siku mbaya. Umeanguka mbele ya mchungaji. Niliposema hivyo ndo likakazana. Toka kama dana mapozi. Toka. Inuka. Watu wote ikawa gumzo. Haya ndio mambo ambayo yanapaswa kuwa endelevu.
Mm.
Aya, shetani anatesa watu tupo.
Yeah.
Sio miujiza hata, yani mambo ya kawaida.
Mm.
Lakini kwa mwingine anasema ni ugonjwa wake tangu mtoto. Ndio hivyo. Hivyo wapi? Okay, tumefika 17:14, right? Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa, ugonjwa huo, na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi wapi?
Mm.
Majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, kizazi hiki kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Mtakaa makanisani mmeokoka miaka hadi miaka, hata kutoa kifafa mwezi? Hilo ndo swali Yesu ambaye anazungumza kuhusu sisi wa ABC. Yaani itaendelea mpaka hivi mpaka lini sasa? Sasa walikuwa ni washirika. Wafuasi wa Yesu ujue wale. Nitachukulia neno nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Napenda haya maneno. Yaani wanake sio kwamba tumuombe Mungu tuone mleteni huku. Hiyo inanikumbusha siku ile, siku moja tuko ndani tunakula mle ndani. Tuko zangu nimeshika tikiti langu vizuri, nashangaa mtu anaingia, baba baba samahani, kuna watu nje. Watu gani? Kuna watu wamembeba binti yuko hoya amepoteza fahamu. Nikatoka nje nikakuta amemshikilia, nikamwambia mweke kwenye ngazi zangu hizi. Hizo ngazi watu tulikuwa tunafanyaga ibada, kwa hiyo ni madhabahu ile. Ulaza hapa. Alipolala pale nikasema, we umesahau hata uliko. Umeshafika kwetu, hapa ni kwangu. Unawezaje kulala kwenye mazingira ambayo sio yako? Hujui ulipolala hapa. Haya, mtoke huyu binti. Shakatoka. Sekunde hiyo hiyo akainuka akawa mzima. Kuanzia watu wa nyumbani kwangu mpaka wale waliomleta mtu. Nikauliza, vipi mnaamini Yesu yupo? Sasa tunaamini, okoka. Haya, sala ya toba. Ila hapo kibinadamu unaweza ukauliza, huwa inamtokea mara ngapi?
Eh.
Je, ile unataka rekodi za nini wewe? Ukisikia rekodi hufanyi kitu, nakwambia.
Yes.
Kwa sababu imani huja kwa kusikia, mashaka huja kwa kusikia.
Yes. Uh-huh.
Yaani wewe usiulize mtu anakuambia, yaani wewe hili tatizo limekuwa likinitesa, ishia hapo. Unataka kupona, unataka kupona. Nataka kupona. Come out! Tayari.
Name Jesus.
Achia mtu.
Yeah.
Wewe umekaa muda wa kutosha, toka. Utashangaa kwa mara ya kwanza anaongea mtu mwingine tofauti na aliyekuja. Hatuendi, tumekaa naye muda mrefu, utupeleke kokote. Kumbe mlikwemo. Nenda. Lakini kama hujui utakuwa unafikiri unachukulia vitu kibinadamu. Inajirudiaje? Inakuaje? Umekwenda hospitalini na kukwambia nini? Yote hayo wewe unataka kuwa daktari?
Hao unataka kumdhihirisha Yesu. Wewe ni daktari, wewe ni mponyaji. Okay, tuendelee. Imekata imani. Jesus. Okay, Luka 4:38. Habari za maamko wa Petro. Naomba uone. Nataka nikuonyeshe kwamba kila ugonjwa kuna pepo nyuma. Yaani usije ukakaa na ugonjwa ukasema ni majaribu tuko duniani. Unajua ni msimu wa mvua, mbu anauma sana. Au mbu wangu ambao anakuuma tu wewe unauma malaria wala rangi gani? Hawamuumi Eskaka na timu yake pale. Eskaka na timu yake wanalala wanapafahamu ghetto. Washirika wangu wanafahamu. Pale kuna mbu. Ai ai ai. Mbu wanakula mpaka wanakufa. Hawatu hawaumi malaria. Msosi. Kwa hiyo kwako eti mtu yani mtu akiamka usiku akakuta mbu mmoja kwa bahati mbaya aliingia akamuuma. Tayari anajua malaria imepatikana. Unaona mtu alivyo nabii. Yaani najua hapa nianze kumeza dawa mapema. Au kesho akaweza kusikia tayari ni yule mbu aliyeniuma. Nani kakwambia? Ni nani aliyekwambia kwamba uko uchi? Yaani shida yetu iko hapo. Nani aliyekwambia? Ah, nilijiona. Wewe nani? Mimi Mungu kama sijasema wewe unasema kama nani? Chochote ambacho Mungu hajasema sio kweli.
Mm.
Narudia tena. Chochote ambacho Mungu hajasema sio kweli hata kama ndio wimbo wa taifa. Aya, Luka 4:38 soma kwa sauti.
Akatoka katika sinagogi
Akatoka katika sinagogi
akaingia katika nyumba ya Simoni.
akaingia kwenye nyumba ya Simoni bwana Petro huyo.
Naye mkwewe Simoni mamaye.
Mamaye mkwe alikuwa ameshikwa na homa kali.
Alikuwa ameshikwa, sema kushikwa.
Kushikwa.
Mwambie jirani yako na wewe unashikwa na unakubali kushikika.
Naona shikwa.
Hao ndio ule msemo ukishikwa shikamana. Alikuwa ameshikwa. Sio kasema haya majitu yana mikono jamani, ni maviumbe yasiyoonekana lakini mikono yanayo. Naweza ikashika pingili za mgongo mtu akafikiri ana uti wa mgongo. Naweza ikashika koo ukafikiri sauti haitoki.
Mm.
Wale waliokuwa riti tunafahamu kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuaga siku ya Jumapili anataka kuondoka, yeye alikuwa anamaliza. Akaja. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya retreat. Nikamwambia, samahani. Unataka kuendelea kuongea hivyo? Sogea hapa. Namshukuru Mungu kwa akaanza kulia. Sasa, ndugu mwananchi, ulifikiri kwamba kuna kitu kinaitwa sauti kukwama? Una ujinga. Mimi mwenyewe hata sauti ikataka kukata nairudisha. Najua kanuni. Yaani hata ningeongea nikasikia kabisa hapa, no, najua namna ya kufanya. Dakika moja nyingi sauti yangu imerudi. Ni teknolojia tu, wala sio kitu kikubwa. Yaani ni kujua tu kwamba sio kawaida, basi umemaliza.
Mm, yes.
Sio kawaida basi. Chochote ambacho tunaanza kutafutia sababu za kibiolojia, kwa heri utakuwa mtumwa wa hicho kitu mpaka unakufa. Unajua ukienda sehemu zenye baridi, baridi huwa sio inafanyaje? Kwa heri umepatikana. Oh, nilifanyiwa operation. Kwa hiyo sasa wakati wa mvua sina baridi, si wewe nishone nafanyaje? Kwa heri. Na alikwambia, yani ufanyie operation miaka 6 iliyopita, mvua 2000 na kusumbua. Sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Okay, kwa hiyo Bwana Homa alikuwa amemshika huyu Bwana Homa, Angalia Yesu alivyomapproach. Yesu alipomfikia akumwambia, Baba, angalia mtoto wako anaumwa, shusha uponyaji wako Baba. Angalia Yesu alichomfanya Homa. Alichomfanya. Yaani hiyo ndio napenda. Yaani Yesu alivyomtreat huyo Bwana Homa. Haya, tusome wote.
Akasimama karibu naye,
We, itasikia.
akamwacha.
We. Akawa mzima, akawatumikia. Wewe, kwa unataka kuniambia homa ina masikio? Ah, wewe homa ni ugonjwa. Msikubali, msidanganywe na mchungaji. Ni pepo of course. Yaani kila homa. Kwa hiyo kitu homa ya mafua, corona ni pepo. Si inaitwa homa ya mafua, sio mafua. Homa ya mapafu. Corona sio homa ya mapafu.
Mm.
Ni pepo.